For Monica Wanjiku, ambaye ni fundi wa viatu pale FreeArea, she had to fight for her financial freedom. Wanjiku says she's quite proud of the journey that she's walked for the last 13 years kama fundi wa viatu.
Hapa nilianza Molo, upande wa huko Molo ndio nilianza kushonea. Baadaye tukakaa tukapigwa siku ya kirasi, nikakuja hapa Nakuru, bado nikaendelea tu kushona bado.
So tuongelelee hii kazi. Hapo unasema ulifunzwa na fundi mwenzako. Wakati huo ulikuwa miaka ngapi?
Kuwa na miaka 20 siku hiyo, nikaipenda hii kazi sana, nikaona ni mzuri sababu hii kazi haina watu wengi wanawake. Sasa mzee mimi nilikuta bado akishona, lakini sio yeye alinifunza, sababu ni wazee wenye hawatakangi mama afanye kazi. Sasa mimi nilikuwa naenda na siri, sababu hata hiyo mwaka moja sikugundika, sababu nilikuwa naamka mapema, nafanya kazi zangu za nyumba, nampanga anatoka na mimi akitoka na mimi najipanga, naenda nafunzwa kama masaa mawili, baadaye narudi kwa nyumba. Nafunzwa kazi na siri, katafuta hiyo pesa nikalipa mimi mwenyewe. Alafu baadaye sasa nilijua kazi, nikafungua pangu. Sasa naona nimefungua kazi yangu, alikasirika. Sasa hata akatuacha akapotea, sababu hataki mama afanye kazi. Kana kiatu ya shule sana sana na za wazee sharpshooter. Ya wazee nashonanga na masaa 2 tu peke yake, masaa 2. Ya shule ni saa moja tu peke yake.
Wewe unatoa wapi materials?
Mimi naendeanga town penye kunauzwa mangozi ya kila aina.
Ni
Kama ni kiatu cha mtoto tunauziwa ya kiatu moja kitu 400 hapo ngozi. Hiyo kiatu sasa nikishona nikimaliza nauza 650.
Mi huwa nauza viatu, naendea viatu Gikomba. So nikikuja na kiatu yote iko na dent ama nini, ndiye anakuja ananishonea by the way. So nampenda kazi yake. Hata nikipata in case nipate tu customer tu anataka kushonewa kiatu, namtumanishia tu hapa na service yake inakuwa poa kabisa. So mi naweza sema viatu zangu anashona vizuri na ni za kuuza.
Na anakushonea vizuri sana na roho mzuri, anakuongelesha vizuri mpaka tunatoka mpaka mbali, tunakuja tunaleta viatu. Kwa hivyo ni mama mzuri, ni mama ambaye ni mwenye heshima na tunampenda kwa sababu ya kazi ambayo anayofanya.
Mimi nilijipigania mimi peke yangu sababu nilikuwa nimependa hii kazi.